Utakataka ni mimi meme aliniuliza about how TikTok work. Na we malaya, endelea kutype vitu. Mimi sivai tumbo kati kama wewe. I'm a woman who is focused in life. Unalishwa na madhako, unaenda unafyekwa, unarudi kwa nyumba ya madhako, unanitypia ujinga hapa. You cannot even afford to pay 10,000 house rent. You are depending on men. Na unaandika hapa na mguu kama ya ongowang. Dhako ma piere tin ka yuoloji mar jakuo, kobote to rom goteo. Be wuoyo ka an indiko ujinga. Diket pieri marom gi bohol no kucho guoka guoka. Andika tena. Nikukanyage bloody fool. Close my bedroom. Funga hiyo bedroom wewe.
Tunataka pesa.
Sasa unataka pesa, ni funga mlango kuja uniambie. Funga hapo. Unataka pesa nini? Usininunulie hiyo sukuma, wewe enda lala. Sitaki. Go and sleep. Chicha. Kolo is your friend. You always coming to my club and promote my business.
Yes.
We have differences because we are TikTokers. You will never address my business. You will never.
Biashara siwezi.
You can even come and do your content in my hotel. Chicha, unajua Kolo shai ni connect ya waizi watatu wakuje wanidunge kisu. Kufika kwangu wananiambia Nyakwar, unatubayanga chakula na tumetuma tukuue. How many times this guy send people to cut my life short and I have kids. Na sijai mwambia. Chicha, how many times ame connect watu waniue because of that small club I have.
Imefikia hapo.
Mwizi anakuja ananiambia tumetumwa na Kolo, utakataka hapa. Wacha nikwambie Chicha, this guy ametamani kukua kama Nyakwar na ameshindwa. This guy wakati nilifungua club, Kolo aliniambia nimetoa wapi pesa. Nikamwambia niko kwa nyumba yangu na siami Kayole because I know what I want in life. Yeye alienda hapa ananyonga na bibi ananyonga, ananyonga na bibi ananyonga. Kolo ni mtu mwenye anaandikia bibi nyanya ya 10, sukuma ya 20. Ushaiona bibi ya Kolo akikula online? Ni Kolo anakula chakula kama hyena. Hyena mbele ya kamera. Have you ever seen the wife of Kolo eating in a camera? It's always the man. Sasa hiyo bibi anakula sukuma imejaa maji, Kolo anakuanga amepakuliwa nyama. Na if you dare me, if you dare me, come to my business tomorrow. I swear to God. Kama unanidea, kanyaga kwa klabu yangu kesho. Ulikuja ukapigana na kina Viochien, ukapasua vyombo. Come again tomorrow if you are Kolo. Na uingie na kamera uambie watu this is Kolo, I'm in club. Come kunyongesha wajinga na walevi na matakataka. Mungu amemruandishia bel, unafikiria ni makei ball peke yake akikufyeka tete teke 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 teke. The guy think he's performing in bed, kumbe Mungu amempatia mawe. Kikitem tikitema kendo uelewani na baradha yako, uelewani na masista zako, you are always alone. Kolo, hakuna hata family member wanakutaka because ya ujinga na aibu. Juzi umefungua hapa live ati Nyakwar anaonyesha sister yangu kinembe ya bibi yangu. I don't have that time. I'm not even talking to your sister.
Juzi ukiita Jennifer Malaya, Jennifer Malaya all the time. Jennifer Malaya ilimaliza one week, kinembe ya bibi yake ilikuwa na flow all over. Saa zingine ukitaka kutusi watu tumia hii. Sai mbora yako imefanya ukanyagi Kayole. Kwa nini? Kila mtu ako nayo kwa simu. Ukitembea kidogo, ona kitu ya Kolo Nyakwar, ona kitu ya Kolo Nyakwar. Ulikuwa unafikiria wewe ni perfect. Kitu yenye imeparara hata haijapakwa mo saliva. An kik itema, anya Kisumu siri and I will never fear you. Ujui venye nilianza hoteli. The first time I opened my hotel, this guy is the person who come with the camera and insult my hotel. Akaita hoteli ya Nyakwar takataka na huko anakopa hadi mayai. Kolo, how many times nimekufeed bila kulipa? How many times umekula kwa hoteli yangu ukaniambia unalipa juzi? How many times umekuja kukula kwa hoteli ya Nyakwar bila pesa na huku unatusi hoteli yangu na takataka? Ukifika unaambia watoto wasichana unapenda kuku ya Nyakwar. Ukifika kwa social media unaleta takataka. Nimekupatia chakula deni. How many times? Deni pesa, badala uweke kitu yenye inaweza kukulipia rent, unatafuta kuama uende kwa nyumba ya kifahari. Use five common sense. If somebody offer to give you money, save the money and open the business. That business of yours can pay your house rent. Mtu asikuje ati wacha nikuhamishe. Wangapi wamenikujia wanitoe Kayole? Nikamwambia utaendelesha kunilipia rent the rest of my life. Wananiambia no, nawaambia muniwache tu hiyo Kayole. That money give me, I want to boost my business. That business of mine can open for me a very another one business. Ni depend kwa pocket yako na huku nalala njaa. How can I depend on your pocket? Go to a very big house, paying 100K and I don't have a job. Depending on somebody who is wake up in the morning and go to hustle. Depending on your pocket. When there is no money, I cried all the time. If there is no food in my house, I cried on social media. Kolo, we are two different things. And that's why I'm this cube house of mine. Because of why? I know very well. Hata TikTok ikifungwa sasa hivi, hiyo biashara inaweza nilipia hii cube yangu. I'm running my own pace. Sibishani na watu. Because umenunua gari, nunue kama yako. Maybe nunue gari ya kuleta pesa. Mjinga amenunua second hand, kazi ni kuinua makei juu, makei juu, kufungulia wamama makei juu kwa gari. Ukaanza biashara ya masweta, iko wapi sahi? Kukoni watu. People sending you money to give comment section clothes, you ending up blocking all comment section in your platform. People sending you money to give them unga, you ending up sending one bob, you drop them. One bob, you drop them. One bob, you drop them. Because I want a voice. Now you are coming to tell people, Nyakwar, biashara yangu inaanguka. Bro, utangoja sana. I'm the person who have brain. And that's why niko kwa maisha kidogo sana.
Watu wanasemanga Nyakwar, umekuwa ukipatiwa my universe and you are still there in Kayole because I know what I want in life. Hakuna venye mtu mwenye hana hata mtoto wa kulea ajapeleka secondary ananiambia Nyakwar hama Kayole. Ujui hata kusomesha ni pesa ngapi, unaniambia nihame Kayole. Mwanaume mjinga mwenye ako na mtoto analipa shilingi 10,000 ananiambia nihame Kayole. Comment section. Run your own race. Hii app ikifungwa utaenda wapi? Kuna watu wenye unaingia inbox yako, app ikifungwa watakublock. Not everybody will come through. Watu wana come through because you can come in a social media, make them happy. Wanataka kupanda juu ya platform, watu wawajua wamekusupport. Kuna wakati app itaenda, hata huyo huyo atakublock. Juu hakuna mahali utamweka julikane. So use your content wisely. Use the money gun wisely. Hakuna kitu ina last forever. I swear to God, nothing will last forever. Have manners. Focus with your life. Wachana kurave all the time. Juu kila mtu atapitia shida na kila mtu ataomoka. Mwanamke amebeba makei, bibi ananyonga. Bibi ananyonga juu ya nini? Si, lack of food. Umewekwa kama punda. Pika, bring in the table. Akileta kwa table, mwanaume anakula melon gunia 10, melon. Akiongeza na omena, tumbo ni full. Kazi ni kupanua mguu, ajui hata kuhustle in life. Kazi ni kukaa kwa gari na kukula melon na kuadvertise the food she is eating online. People come through your life. Wangapi walikuja wakakupromote kuuza nguo? Nguo zimeanguka. Juu ya nini? Show off. How can I buy a car and I don't have an income? How can I buy a car and don't have a house to pay? How can you come in a social media? People gifted you and you buy car and you don't have income. Unanunuaje gari na una income? Kolo, unanunuaje gari na una income? Hauna hata extra money in your bank account. Sahi umenifika hapa. The only content you can tell people, Nyakwar ameolewa, Nyakwar ameficha. Umaiona huyo bwana akiruhusa makende online? Huyo mwenye nimeficha. Umaiona sura yake? Umaiona akisema ananidinya? Umaiona akisema amenizalisha watoto? So unanisukuma ndio kama huyu mwenye ananidinya atakukuja na kamera. Bro, you don't know my life. Wherever I'm dating or I date don't, you don't know. Takataka hii aliingia hadi kwa inbox ya gifter wangu. Akamwambia don't support Nyakwar. Nyakwar ameolewa. Mwenye amenioa hujaiona na macho. Hata umjui. Hajai hata kuja social media. Sina ring, sina ng'ombe kwetu. Anybody can marry me. Ndio kwa maana bibi anachukua mkono anaingisha kwa kinembe ananusa kama inanuka msuri. Twende mchango ya Kawera. Nani alimwambia aokote watoto Nairobi mzima na hana kazi? Pia wao ni depression. Hao ndio wale watu WhatsApp group, same WhatsApp group. Unachanya watoto Nairobi mzima, unawalisha michele gunia mbili na una kazi. You are depending on people pocket. How can I go to Nairobi CBD and get children because of I want TikTokers to help me? What about if the app is finished today? Kawera na Kolo ni WhatsApp group. Aenda akalishe manguruwe kwao. Hiyo pesa mingi anaribu kwa hiyo social media, pe madhaki aongeze manguruwe. How can you go and manguruwe?
Strong like this, we jue kiburi is very important. Nyakwar amekutusi, mwambie atoe bwana kwa chupa. Siku natoa bwana kwa chupa ndio utarespond. Sasa mnacheka nini? Sasa mnacheka nini? What are you guys laughing?
What is laughable there? Mnacheka nini? What is uko yote kode? Ah, uko yote kode ba. Wapi wife? Kuna wife yako ulinipea? Kuna wife yako ulinipea? Tukuru unanifurahishanga. Sasa mimi nakufurahishanga aje? Nakufurahishanga aje? Ha? Kiasala kiasala. Mimi ni King John. Guys, let me tell you something. Let me tell you something. And you have to agree, okay? Wewe sufuria ngoja kidogo. Guys, in a marriage with these young ladies, if you are not tough enough as a man, watakuaibisha. I repeat, in marriage with these young ladies you see here, I'm 20, 19, I'm 13, I'm 12. If you're not tough enough like a man, watakuaibisha. Mimi nilipeana tu freedom kidogo, ibona kitu nilifanyia. In a marriage with these young ladies, 20, 18, 19, 23, 22, I'm 21, I'm 20, I'm kiasala, kiasala. Sawa sawa. Yeah. Hao wanaweza kuaibisha ustuke. Ustuke kabisa. Ustuke hata wewe mwenyewe ukuwe na hata taka ukufe. Ukufe ile kifo ya Magoha. You know Professor George Magoha? Sasa hauko na mtonga. Hebu achana hiyo story kwanza. Tuachane hiyo story. Kiasala kiasala, tuachane hizo story. Hey, huyu ni mimi siku hizi naosha vyombo design. Very nice. Very nice. Mnauza nini Nyakwar? Ah, nini? Hakuna tunauzana na Nyakwar, ni ile tu menopause yake imeleta kwangu. Menopause yake imemleta kwangu, so inabidi tu nimtolerate. Okay? Menopause yake mazee imemleta kwangu. Sina budi wala kutolerate hizo menopause zake. Mnauzananga nini na Evans? Ah, usianze stories za Evans. Hapa Evans ndio tumeequal. Kama Evans amekaa TikTok 7 years na hakuna kitu amegain from TikTok. Sasa ni nini? What are we to compare? Eh? Evans amekaa TikTok how many years? What has he gained on this platform? Ndio waanze kuniambia, usianze kunicompare na Evans, mnikome kabisa. Compare Evans na mtu wa King Master huko Savior. Si mimi. Zile ukora niko nazo Evans cannot even fit in. Sawa. Wewe umepata nini? Ah, huwezi elewa. Huwezi elewa. Kiazala kiazala. Kinya di manye. Ah, usiepa. Manya ba, manya manya manya. Arunga iwita. Hauja miss forbidden fruit, heri ni nyonge. Ulihamia wapi nikuje? Sikutaki. Unakuja wapi? Ndio useme nimekukula.
Ukuja hapo uanze kusema nimekukula. Ati mkule kama melon. Hebu acheni ujinga. Acheni ujinga. Melon yenyu imepotea. Tunaenda kukula pork saa hii, okay? Yeah, tunaenda kukula pork saa hii tunaongea na nyinyi. Unajua gima chamo imara. Tunangoja udress Nyakwar siwezi. Sasa ni hivyo sasa mzee. Naanza kuadresia na my mother sasa message. Siwezi bana. Siwezi. Wewe enda uamini vitu nawaambia, story iishi hapo. Naanza kuadresia na majusa aje. Iwinyo sungore, wang winyo sungore. Twende gym hapana. Gym ni jioni, nimechange time. Gym ni jioni. Sasa nimerudi kama nimechoka, nataka niende gym ni fine. Kwani nalipwa? Kuna ile utoto bado hajanitoka. Kuna ile utoto bado niko nayo kwa damu. So msijali guys. Kuna vitu sikufanya nikiwa mtoto. Okay? So msijali, msijali man. Mbona hizi mangungu zinauzwa? Hata shupi yenyewe hiki ndio yenye, TikTok hapa. Kama kuuza tu nguo 1 month iliuma kina Nyakwar na Evans na nani. Sasa duka. Kama kuuza tu nguo, kuuza tu nguo tu imagine iliuma kina Nyakwar Janeko ikauma kila mtu. Ama yule kuna matako. Hii inabebwa na ako mbali, kwa tutamfikia. Ameenda. Hii inabebwa na wheelbarrow. Didek. Hii. Punguza malaya nijikute. Hii. Hii inabebwa na wheelbarrow mara tatu. Ya kwanza unabeba, ya pili unabeba, unaendea ya tatu na nusu. Hii. Hii bwana. Kwani huyo Mungu aliumba siku ya mwisho? Kama matope imebaki mingi. Nikuje tudinyane, ndio nipe kaswende. Ndio nipatie kaswende. Ndio nianze kujikuna makende kama mwenda wazimu. Ndio nianze kujikuna kama makende. Tutatumia CD hapana.
Ndio utoboe kama sijui. Unajua mimi nikishamwaga kiasala kiasala. Yeah, bwana, mata pier meeting udite. Nilikuwa naosha kitu yangu ya unga. Nilipata ikiwa chafu sana. And nothing turns me off like kitu chafu. Pier talo. Iting uri degi wheelbarrow, sawa? Ah. Vile ni aje? Wale tulichangia usiku wamenipigia nini niwasalimie kwao. Nataka kwenda kukula pork. Alafu nione kama tunaweza teremka na nyinyi huko. Walisema wanaishi wapi? Wana walikuwa wanaitwa wakina nani? Kitu nimeweka kifuniko yake wapi? Hey. Hebu kauka hapo. Kiasala kiasala. Samson ya. Tutaenda kwa kumbe mlikuwa na nyinyi hapo usiku haki na sina wapenda haki. So you guys, you are even here to recall what happened yesterday night. Hey, my online wives. My online wives, I love you so much guys, okay? Yeah, kuninyongeza is where we draw the line. Si moja wenyu akuje tufanye example. Huh? Shit. Ukuli leo mimi nikose kukula. Kiasala kiasala. Unanyongeshanga? Jana nimesumbua na mama yako atoe nguo. Ndiye atoe tu suruali. Nimesumbua na yeye ma. Oh. Ndiye atoe tu suruali, alafu napata hata hajanyonga. Ah. Eh? Kutoa kutu ni how much? Guys, hii chumvi iliharibika, nilipata kama imeharibika hivi, sio nataka kuimwaga. Sasa mimi nitakuwa natumia chumvi kama solid. Jana nilikula samaki nilipata sio hakuna chumvi hapa. Chumvi iliharibika aje? Sijui, niliona tu imeharibika. Nilipata tu imeharibika hivyo, ni kama maji iliingia. Kwani vyombo ni kijiji mzima? Hiyo mara kama una vyombo nyamaza, sawa? Wewe kuna sahani mbili yako na ya boyfriend. Tulia. Sawa. Sisi ni watu kuna vyombo bwana. Ngombe nimepanga vitu hapo juu yenye ikiamua kumwagika chini. Kiasala kiasala. Ama ni kulamba sasa ndio maana nimejua kulamba kinembe. Unajua kitambo sikujua kulamba kinembe. Ni asali imefanya nikajua kulamba kinembe. Hapa juu inakaa hivi. Hii siwezi osha saa hii. Hii ni kazi ya kesho mazi. Hapo juu inakaa hivyo.
Hiyo hata sitaki kuimagine. Hiyo nitaosha kesho. Unapenda asali. Wewe ndani inakuanga mtamu aje? Mwe nijaribu. Lazima asali is obvious. Lazima bwana. Inakuanga mtamu. Hata zingine ziko hapa. Asali ni obvious bana. Hata ingine iko hapa. Nakuanga kijana mtamu bwana, usinione hivi. Kiasala.